Zangu waandishi wa habari, tumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambao vinaruka mubashara wakati huu. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo makubwa mawili.
Na habari za usiku, mtazamaji wa Sportika Online TV, karibu katika Sportika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa ambazo zimejiri ama zinaelekea kujili hivi punde. Na taarifa kubwa katika uga wa michezo na burudani usiku huu wa leo ni kuhusiana na ofisa habari wa Young Africans Ally Shaaban Kamwe, ambaye kupitia akaunti yake rasmi kabisa ya mtandao wa kijamii wa Instagram amechapisha ujumbe unaoonyesha akiwaaga mashabiki wa Young Africans mara baada ya kile kinachoonekana kumaliza muda wake wa kimkataba ndani ya Young Africans. Sasa nitakusomea kwa ufupi sana kile ambacho amekiandika Ally Shaaban Kamwe kupitia akaunti hiyo ya rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Anasema, "A good dancer must know when to leave a stage," akimaanisha kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Lochi Otieno Lumumba. Anasema, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lilokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Hivyo ndivyo ambavyo Ally Shaaban Kamwe ameweka ujumbe wake katika mtandao huo wa kijamii wa Instagram, na akamaliza kwa kuandika mwenyekiti wa daima mbele nyuma mwiko, mwenyekiti wa wasemaji Ally Shaaban Kamwe. Taarifa hii mara baada tu ya kuiweka katika page yake imekuwa na mapokeo tofauti tofauti ya wadau mbalimbali wa michezo, burudani, lakini pia na nyanja nyingine nyingine. Nitakusomea baadhi ya maoni ambayo watu wameyaweka kupitia akaunti ama kupitia chapisho hilo la Ally Kamwe. Van X anasema, "You did great, let's have mambo 10 again," akikumbushia kwamba Ally Kamwe kabla ya kuhodhi nafasi hiyo ya kuwa ofisa habari wa Young Africans alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, ambapo akihudumu katika kituo cha Azam FC, na wakati ule alikuwa na segment yake muhimu kabisa iliyokuwa ikifahamika kama Mambo 10, segment ambayo ilikuwa ikipendwa sana na wadau mbalimbali wa michezo, ambapo Ally Kamwe kupitia segment hiyo alikuwa akichambua mambo mbalimbali ambayo alikuwa akiyaona kupitia michezo ambayo ilikuwa ikiendelea kwa wakati huo. Lakini kukumbushe tu ya kwamba hivi karibuni ambaye alikuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara alihodhi press conference ama mkutano na waandishi wa habari akiweka wazi kwamba amemaliza rasmi adhabu yake ambayo alikuwa akitumikia ya kifungo cha miaka 2 kutokujihusisha na kabumbu kufuatia utovu wa nidhamu ambao aliuonyesha mbele ya rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia, tukio ambalo lilitokea katika mchezo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, mchezo ambao kombe ambao ama michuano ambayo kwa sasa inafahamika kama kombe la shirikisho la CRDB Bank. Wakati ule ilikuwa ikifahamika kama mashindano ya CRDB, I mean Azam Sports Federation. Na katika mchezo huo ilionekana Haji Manara akitupiana maneno na rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia, na kupelekea kifungo hicho cha miaka 2 na faini ya milioni 10 ambayo Haji Sunday Manara amesema amevilipa vyote na sasa yuko uhuru. Na nikukumbushe tu ya kwamba Haji Manara pia katika press conference hiyo aliweka wazi kwamba alikuwa akisubiri uongozi wa Young Africans umpangie majukumu yake sasa mapya kuelekea katika wajibu huo wake ndani ya kikosi cha Young African, akiweka wazi yeye hana Tatizo sehemu yoyote ambayo atakwenda kuwekwa, basi ataiendeleza kazi yake kama ambavyo amekuwa akifanya wakati wote. Haji Manara ambaye pia amewahi kuwa msemaji wa Simba SC aliweka wazi kwamba aliongeza kandarasi mpya ndani ya Young Africans chini ya tajiri wa timu hiyo kwa maana ya bosi wao mkubwa ama mfadhili Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM ya kuendelea kuwa mfanyakazi wa Young Africans mpaka mwaka 2026. Wengi wanasema hii ndio sababu Ally Kamwe ameenguliwa katika nafasi hiyo mara baada ya kandarasi yake kumalizika. Nilikwambia atapitia baadhi ya maoni ya watu mbalimbali ambao wameandika maoni mengi kweli kweli, kwa sababu mpaka lisali moja tu tangu chapisho hilo kuwekwa katika mtandao huo wa kijamii wa Instagram kumekuwa na maoni takriban 9,000, comments zaidi ya 9,000 ambazo zimekuwa na maoni mbalimbali. Travel TZ anasema da, nimeumia sana ise. Sport Extra _TZ anasema ala akuongoze katika majukumu yako mengine ya kitaifa. Zuberi Strutman anasema da. Official Machum Moses anasema hongera Ally Kamwe. Tanzania underscore football inasema yani Manara kweli wa kumtoa Ally Kamwe hapa viongozi watakuwa wamechemka aise. Kelly underscore Mgiriki anasema unaondoka wakati unahitajika sana na sioni Haji Manara akiweza kuziba nafasi yako. Yote kwa yote, kila la kheri. Utukulu underscore TZ anasema sad news. Original Kibiki anasema labda kama unapangiwa kazi nyingine, ila kama ni kumpisha tu Kalikonji hajatenda haki na kukubali mwana Simba mwenzetu. Frank Said F3 na tatu anasema mwachie bwana White. Haya bwana. Alex the Specials anasema bro uko serious? Ni taarifa ambayo pia imepokewa kwa namna tofauti tofauti na watu mbalimbali, wengine wakiona ni kama vile huenda ikawa ni taarifa tu ya kujaribu kuchezesha attention hivi ya watu, lakini labda hakuna chochote kitu, ndio maana wengine wanauliza kama ni swala ambalo liko serious ama vipi. Lakini Marijan Rashidi anasema hutakiwi kuondoka hata kwa dawa. Marijan White anasema da, haya bwana. Paulehe Spare za pikipiki anasema mwenetu mbona mapema champion. Kidi underscore Junior anasema all the best Ali. Juma Lokole anasema no no no, Kamwe acha mzaa wako bwana. Don Fumbwe anasema unatukimbia mai wetu tarehe 8. Huyu ni shabiki wa Simba SC. Jimmy Kindoki ambaye ni mwenezi pale Young Africans, yeye ameweka emoji ya kutoa machozi. Chazabel mwandishi huyu nguli kabisa wa habari anasema legacy yako itadumu kaka, you're the best kaka. Ndivyo hivyo wameandika wadau mbalimbali kupitia akaunti hiyo ama chapisho hilo la Ally Kamwe. Imekuwa ni taarifa kama ambavyo nimekuambia, imepokelewa kwa maoni tofauti tofauti na watu tofauti tofauti kuendana na namna ambavyo wamekuwa wakimfahamu Ally Kamwe. Socialite Kiredio yeye anasema no. Mr. Mwanya pia anasema ameshtushwa sana na taarifa hizo. Lakini kama ambavyo nimekuambia maoni ni tofauti na kumekuwa na vitu vingi. Mchambuzi wa kabumbu maarufu kabisa Ghalib Mzinga ndani ya channel ya Azam anasema Ali Alende, akiwa na maana anamfananisha na mchezaji soka maarufu kabisa kutokea Mamelodi Sundowns Allende. Hans Rafael mchambuzi naye anasema all the best bro. Juma Ayo anasema umetema bungo kaka. Haya, hawa wengine ni watani wake. Mkali wenu Original anasema da Ali bora Chama na Azizi ikiwa ondoke we ubaki. Da, hii habari imenipa pressure, nimelazwa, nipo Muhimbili hapa, nikifa Ally Kamwe umesababisha bro. Khalid Chukuchuku msemaji wa KMC anasema hope nafasi nzuri inakuja, kila la kheri mwanangu. MC Garabi anasema hakika umeacha alama, karibu. Ndivyo ambavyo pia wamezungumza hivyo watu mbalimbali. Sudi Brown anasema minia sana, wewe ni moja kati ya mapiara bora wa Afrika Mashariki.
Ndivyo hivyo ambavyo wameandika. Jumbe ni nyingi, bila shaka ni ngumu kuzimaliza zote, lakini kwa uchache ni hivyo. Mwandishi pia na mchambuzi maarufu Farhan Junior yeye ameandika "Worth a ride, all the best what the future holds, Mpare." Haya, kama ambavyo nimekuambia maujumbe ni mengi kweli kweli. Official Zungu kutoka ndani ya Clouds ama Wasafi TV anasema all the best kaka, wewe ni master. Kim Kiando, meneja huyu wa Diamond Platnumz, mkuu wa maudhui, anasema semaji, hebu subiri DJ apige ngoma ya mwisho tarehe 8. Haya bwana, maoni yamekuwa ni mengi kama ambavyo nimekuambia na tutaweza kuyamaliza yote, lakini taarifa ndiyo hiyo kuhusiana na Ali Shaban Kamwe, na bila shaka wengi wataendelea kumkumbuka kwa nyakati ama vitu tofauti tofauti. Kila la heri, it was worth a ride, Ali Shaban Kamwe. Hii ni Sportika Online TV.